NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nikimwomba fedha kwa ajili ya mradi wa maji hapa Singu, yale maji tunatoa kule Bacho. Ule mradi ni kama bilioni 12. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amenipatia fedha nyingi. Nimshukuru Waziri wa Maji Jumaa Aweso na timu yake, wameongeza nguvu kule Bacho, pesa zimetoka. Niwashukuru mbele zenu watu wa BAWASA, kaka yangu Idi mnamfahamu, na timu yake wamepambana. Yale maji tumeshayagema kule, tumeshayaweka kwenye tenki pale juu Singu, matenki mawili, tenki la upande huu pale kwenye minara na tenki la upande huu pale kanisani, maji matamu. Lakini tumeyachukua kutoka pale, tumeyarusha, tumeyatia pale kwenye tenki la Miomboni. Pale tenki la Miomboni nasikia huku Ngarenaro umeshaanza kuoga maji matamu ya chumvi, umeyasahau. CCM oye! Mama Samia oye! Hebu piga kigelegele kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kama mbunge wenu, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Masufuria yetu waliteseka. Kwa hiyo sasa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata huo mradi wa maji. Mimi naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yake, amenipa pesa kata nzima ya Bagara mpaka Nakwa tumewapelekea maji matamu ya chumvi, tumeachana nayo. Kwani hili ni dogo? Kubwa mno. Shoga kanga ipauki sasa hivi. Kwa hiyo ni maji zaidi ya bilioni 12 tumepatiwa na maji yanaendelea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi kwa kweli nashukuru.
Kuhusu afya zetu, yanayohusu kila kitu, unapata majibu katika mikutano ya serikali.
Sufuria zetu zilikuwa nzito, ukoko hautoki, ile kuchemshia maji kila siku mnafahamu.
Kwa hiyo ukisikia tu
Ukoko ukiingiza kisu unatoka wa ugali cha mtoto. Kwa hiyo sasa tusafishe sufuria zetu, tusugue zile chumvi. Tumeingiza maji matamu chini ya uongozi shupavu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hilo nikasema niwaletee mrejesho wa jambo hilo. Lakini kwa upande wa maendeleo kwenye jimbo letu fedha nyingi tumepewa. Wanangarenaro, kama kuna kipindi maendeleo yamefanyika ni kipindi hiki ambacho rais wa nchi hii anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa kwa ajili ya kusomesha watoto wetu, amefuta ada za watoto wetu mpaka form 6 anasomesha bure.
mkutano wa mbunge, ukisikia mkutano wa diwani, ukasikia mkutano wa mwenyekiti wa mtaa.
Lakini mnafahamu amechukua watoto wetu wanaoenda pia vyuo vya kati, anawapa mikopo, hawapi tena wale wa vyuo vikuu tu, anawapa hata wale wanaoenda technical colleges zile, hivi vyuo vya kati pia anawapa mikopo, anawakopesha. Mama Samia anajua machungu yetu, Mheshimiwa Rais anajua mahitaji yetu. Namshukuru sana mbele zenu, na watoto wanaendelea chuo, tuendelee kumwombea Mungu aendelee kumfanya wepesi katika mambo yake. Lakini jingine, amefungua ajira. Mmesikia saizi watu wanaitwa itwa watoto interview, mama ameanza kuwavuta huko mtaani wafanye. Hata leo napoongea na ninyi wamenifuata wengi, wanafanya interview hapa Babati vijijini, nafasi ya utendaji. Ajira zimeanza kutoka, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tuvute subira na kwenye ajira, wala usihangaike kupiga piga simu, Mheshimiwa mbunge nisaidie. Hizi ajira ndugu zangu, wazazi wangu, tunakwenda miaka kwa miaka. Una mtoto wako kamaliza mwaka 2020. Serikali imeanza kuanzia ule 2014, 15, 16. Saa hizi tumeshakaribia kwenye 2019, 2020. Tumeanza kuwavuta na kuwaajiri sasa. Wewe mtoto wako amaliza 2021, tulia kwa kutulia, tutakukuta. Ajira hizi saa hizi wazazi wangu hazina ubaguzi, hazina kujuana. Paulina njoo nisaidie, hiyo haipo. Ninasema haya mtendaji, napata simu nyingi sana. Nisaidie, mtoto wangu amefanya interview. Pamoja na sifa walizonazo tunaangalia pia mwaka gani kamaliza. Hii nisiposema kwa Wanangarenaro mtakuwa mnahangaika, hela zenu zinaliwa, unapiga simu huku na huku. Kompyuta haiwezi kumchukua mwaka 2021 wakati wa 2019 hajachukuliwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameseti hiyo system ya ajira, na TAMISEMI alivyokuwa Mheshimiwa Waziri Angela Kairuki aliwaambia Acheni kunisumbua wabunge, tulieni kwa kutulia. Tukibebana hapa watoto wa maskini hawatapata kazi. Haya, wewe usiyemjua waziri, wewe usiyekuwa na namba ya Paulina, huyo Paulina atabeba wangapi, sio?
Mtapata ufafanuzi wa mambo mengi yanayohusu maisha yetu.
Kwa hiyo acheni watoto tuwaombee wasome kwenye mitandao, ajira ziko nyingi nchi nzima, watoto wataajiriwa kwa miaka kwa miaka.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.